What's up, what's up, what's up, everybody? This is the Efduppod Podcast. Chilling here, episode to episode what? 30, my guy.
30.
Tuko 30.
Yep.
Karido. Anyway, niaje, maiji. Rada mse.
Man.
Ah, wadau. Leo tuko na mgeni kwenye ati kwenye what? Kwenye what? Tuko na mgeni wapi?
Tuko guest number 3.
Guest number 3, guys.
Yep.
So
Episode 30, guest number 3.
3 3. I mean, manze. Tune up for even more guests to come. Anyways, but Maiji, uko fiti?
Dada man, mi niko bie.
Uambie tu wewe ni nani tu.
Mi naitwa PK, lakini ase kuna jina wananiitanga ya mtaani tu. Sitaitaja but kama mnanijua, if you know you know.
Yeah, anajiita PK, si ndio? And guys, so welcome back. PK hapa hivi, but guys, cheki, ukishaanza hii video, manze usi left.
Just continue.
Usi left. 'Cause trust you me, by the time tunamaliza hii video, yo, mtakuwa cracked up vibaya sana.
Wazimu utasikia hutaamini.
Vibaya sana. Na hii ni, I'm promising you guys. I'm promising you guys. So, Maiji, take the wheel.
Nianze.
Anzia.
Maboyo wanavuta bangi gani Kenya? Kwanza tuanzie hapo kwanza.
Mimi nasikianga tu foreign, bro, foreign ni okay, hicho ni kigani sasa? Foreign ni kipi? Ni kipi?
Bazenga, hebu tufunze.
Foreign ni kipi?
Hizi vitu zinakuja na kategori ngapi?
Si ati mi huvuta.
Hatujasema unavuta, hatujasema.
Mnaona? Umse amejishuku.
Hatujasema, tunasema tufunze tujue ni type ngapi huku nje.
Si ati okay like Unajua shida ni kila msee huwa na madness yake, mnaekelea nini?
Bangi.
Hiyo ni fagi.
Ukikunywa, ukikaa hivi bangi.
Fagi.
Ukisalimia msichana bangi.
Wale ana fagi.
Bangi. Ukikosana tu na mzae kidogo bangi. Ukikataa chai asubuhi bangi.
Shule yote.
Bangi.
Hadi ni as in, kuna kuanga na kale as in like sijui unaweza amka ukiwa confused, sijui umeamka na mguu gani. Lakini sasa venye design yenye umeamka nayo unapata tu ni maswala tu zina hauko huko.
Siku tu ilikuwa
Siku imekuamulia, uko na hasira zako, uko na mapresha, unapata tu na msee hivi. Yeye venye anakuangalia anasema, hii jamani kai inavuta bangi. Sasa wewe
I mean, Bangi was just chilling.
as in bangi was just chilling, imejipata tu.
Bangi was just
So like as in
Tuonyeshe makategori.
kuna kuwa na maethiopia na nini, ni kusikia tu bro.
Tuseme una
We listen.
But we never judge.
We never judge.
So Ethiopia ni gani?
Si unasikia tu country Haile Selassie, si ametoka wapi?
Wacha tu apeane side effects za each. Kama like zinajuli venye sasa like watu husemanga huko nje.
Ni kusikia bro. Kuna msee alikuwa ananichapia alismoke shit. So like yeye ameingia, unaona watu saizi venye tulikuanga awali, si hii ati unaingia ati shower maji na kuangukia na nini. So una get. Sasa yeye ni ile ya Randy Orton.
Bafu.
Yeah. So msee kuinua karai tu hivi. Jamaa slide anguka. Saa effects. Ilibidi jamaa ameanza kujaribu kuokota maji msee. Sasa so unaokota sijui huwezi imagine ati umeanguka na unajaribu kuokota maji chini.
I can imagine.
Maji ikianguka ya zoleki. So unajaribu kuiokota bro. But anyway,
Ako like manze sipashi.
Na mimi achani ni washow.
ako zile za
Mimi nakumbuka kuna bash tulikuwa tumeenda kwa mtu. Sawa? Hawa si wakaamua kuwasha. Wakaenda wakajificha kwa mandizi. Ati wasionekane wakivuta nini? Bangi. Hazijashika. Wanatoa simu wanajimulika na tochi. Wakivuta, the essence was wasionekane wakifanya nini?
Ai.
Wakivuta.
Alafu wamewasha nini? Tochi ya simu.
Mbona
Ati we are smoking, we are smoking in the den.
what the fuck?
Bebe niliangalia wase nikajiambia.
Hiyo bro, hiyo si umejianika tu.
But unaona zimeshika. Hiyo time ufikiri.
Wewe it's like shit inachukua part of your.
Huo mtu mwenye alikuwa anamulika, anajimulika.
Yaani tu akili yako tu it's like inafanya hivi.
Ni mtu unajua.
Walai.
Najua.
Off camera.
Hata wewe si unamjua.
Hadi mimi namjua.
Hata wewe unamjua.
I know.
Off camera.
I know.
Haya, if that was not worse. Maboi fulani wameenda wamevuta ngoi. Sawa? Shida yao ni wameenda wamevuta ngoi karibu na State House.
Majuzi hivi.
State.
Bado walikuwa vijana kaa 12. Zime nice. Wanajiambia aje, bele na mzee anatubeba aje. Hii kama inatubeba aje.
Kuwasha likashome State House.
Hapana, niturakuo muno. Lazima. Banki zao zikawaambia aje. Tuwe tuongeleshe nani? Ruto. Tumueleze mashida za majenzi.
Mashida za majenzi ni gani?
Juu inaonekana hii maandamano, huyu msee hakuelewa mashida zetu. Inaonekana hakuget. So wewe ndio spokesman, huyu ni treasurer na mimi ndio chairman. Nataka tukiingia pale hivyo State House tunabonga hizi story tunazimaliza. Sawa?
We settle this.
Ninja hazijaamua kuvuka fence ya State House. Walai. Ninja ngapi? 12. Kuharibia hamjaingia State House na suti. Unajua there's one thing, acha nikushow. Uone msee ameingia kwenyu na suti, utashanga ni nani?
Utakuwa like okay.
Utashanga ni nani but utakuwa like sa hutamshuku vile. Ukiona mavijana zimeingia na topa,
Topa, sweatpants, kasinglet pale
Aya ya ya. Matopa re.
maraged zingine tu sijui zinachikaje.
na mapetko.
Mapetko.
Mkuja kuna prezo. Sasa hiyo huko umefura.
Ati na unakula jaba ati umevuka fence ya we nani?
Ah.
Mkuja kuna prezo.
We nani?
Acha nikushow, hiyo si bangi, hiyo ni jaba. Juu hadi bangi hadi ulizo itasema aje?
Bangi hata ikiulizwa inashangaa.
Inashangaa rada.
Waliniasha tu.
Waliniosha, waliniekelea vitu zingine. Waliongezea vitu zingine.
Hizi mambo unajua ziliingia tu.
Kwani steto, kwani hakunanga nini hapo kwa hizo mafence?
Sa umepita kando ya State House. Acha nikushow. Kama umepita kando ya State House, State House iko mahali kwa mapunk punk hivi. So we do not expect, hatu expect mtu anakula Weetabix afikirie tu de moja anataka kuruka nini?
Unaruka fence na Weetabix. Kwani wewe
Una get? Fence ya State House, if last I checked, si big vile. Ni kitu uamue utaruka.
zikiamua zimeshika vizuri.
Hata bila kushika. Usikie nyewe hii economy imekushika, as in umeenda kununua maziwa asubuhi. Usikie nyewe wameongeza maziwa kutoka 60 bob imefika 62 bob. Hapana, utavuka.
Ah, hiyo nayo sasa.
Si fence big. Na unajua ni area big. So I guess walipata tu side moja. Unajua ni maboi wa ghetto. Kuvuka fence, it's nothing new to them.
Ukiwa ghetto by the way, vitu mingi unakuanga rada safi.
Ukiwa ghetto hivi, kuvuka fence is a day to day basis kwako. So
Ni mboka.
wakavuka state. Hii story nilisikia, funny thing, ama boy hawajatajwa tena kwa TV. Na unataka kujua what happened to them. Waliingia tu state wakaangalia. Ungevuka?
Mi acha nikwambie kitu moja. Kuna places zingine hadi ukasikia uwezi jaribu kuvuka.
Walai.
Mi hata kama umetumia whatever,
Wewe unaweza vuka.
Nani?
ngoja, azi unaangalia bro. Kwani sijipendi? It's another way ya kusema hapa nikana nimekaa hivi nikafikiria ku commit suicide, acha niingie state nivuke.
Unaona venye unasema Twitter.
Alafu another thing, hiyo comes to another thing ya hii nini ya kujudge wase wenye wanavanga matopa na hizo manini zote. Unajua umse unaweza pata labda ni hiyo kitu ilimwambia, but umse ni church mbaya, ni church boy.
Nani?
Lakini
Swi, acha nikwambie.
Ni kladi tu yake tu. Ni kladi tu yake.
ni kladi tu, ni kladi.
Buddha, I swear by the living God, appearances matter a lot.
Oh.
Especially when tuko hii age yetu, appearances matter a lot. Penye na hii nilikuja kulearn. Kuna time nimekuwa privileged enough. Niliambiwa tu. Kuna time nimekupea hiyo story. Nimepita hivi, msee akafikiria I was among the invited guests. Akaniingiza. So niko place. Nilikuwa privileged tu kupewa job tu mahali juju. So ilikuwa ma CS, ma MP, ma nini nini. Kuna keki walikuwa wanakata, kulikuwa na ka meeting. Huyu msee akaniona akafikiria, unajua kuna venye mimi kwa nimeunga. Akafikiria hata mimi niko part ya hiyo meeting. Akaniambia ingia. Sawa. Mimi nikaingia kwa hii place. So alikuwa anakata keki wakikula. Sitataja all the people but I can tell you Mutahi Kagwe, the former CS alikuwa hapo. So wakikata keki na mimi nikaingizwa hapo. So wase wakipigwa picha na mimi naambiwa enda. So kuna protocol. So nasalimiana hivi na mimi sijui.
So unaona all of a sudden nimeanza kuangaliwa.
Celeb, umekuwa celeb.
Yeah.
Ai, makamera.
Lakini funny thing, huyu msee ukimcheki like kama haumjui, anyoe tu fiti, adumie suti.
Lakini ulikuwa umenyoa?
Eh, si ndio?
Ah, nakwambia kama ingekuwa kitambo sasa zile madredi zako bro.
Ah, bro, haunge.
Ah, wewe. Ah, kwa gate hadi sidhani kama ungeingia.
So after nimepewa hii keki, nikaanza kuangalia wase one by one.
Uko
Nilianza kufeel odd one out. Suti, suti, three piece, maring, buda, na unacheki
Just say money, money, money.
Money, money.
Man.
Useme suti suti.
Poverty, poverty, poverty.
Money, money, money. Poverty.
Poverty, poverty.
Poverty.
Niko tu hapo tu na waangalia. So huyo CEO akanicheki juu ananijua.
What the fuck are you doing here?
Aliniangalia tu hivi tu. Hata siku nilijitoka tu. Mimi nini matters a lot. There's a time nimeingia Equity Bank. Hata kuna time nimeoiwa show. Tumechill hivi tu. Maboy sijui wamefikiria aje. Wamekuja tu, wamevaa tu matopa manini, hawajaoga, madredi tu ni chafu.
Shoulder high.
Buda. Niko Equity, mimi mwenyewe niko na dread hiyo time. Niliwaangalia mpaka hata mimi nikasikia uoga. Niko
Kidogo tayari sana alikata pia wewe like uitwe hapo sasa.
mpaka niko Hawa watu bwana Nini? The watchman alikuja akauliza mnataka nini hapa? Mbele aliwaita, aliwauliza maboy, mmekosea njia. Walikuwa wamekuja kufungua bank account yao. Sawa, but venye umevaa,
Hiyo tu first impression venye
By the
first impression it
nilisema.
way, that matters a lot.
matters a lot.
Juu hadi mimi nakumbuka kuna place. Unaona kuna time inafikanga, kuna place unaweza itwa uambiwe, Rix, kuna form hapa, we come through. Una get? Lakini wewe anakuambia ni mtu umezoea naye, so like hauwezi vaa that more official ama casual, juu unajua kwenye naenda. Ah, najua tu nimeenda sherehe. Bro, mwenye alikuwa ameniambia nitokee ni mtu tunaendanga naye sherehe. Namuuliza, akaniambia wewe fika West uchukue Bolt, nitakupinia location. Ah, nikasema nimeenda sherehe za kido. Yeah.
Kidosi.
Sasa hiyo nilikuwa na dye ya ile kinini na zile manywele bado. Although nywele yangu iko shaggy, but sasa hiyo ni ile sasa bigi lakini ile nini. Mi nimeenda hapo nimevaa kijinika, jinika iko na manini za kombato, ni rugged, si haionyeshani nini skin.
But hiyo part ni kombato.
Hiyo hizo maparts, una get? Ah, tena nimevaa tu kitisho, kidesigner, kiVersace. Bro. Niliingia West nikaona Sanlam Towers. Nikamuuliza bro, kwani huku kuna nini? Akaniambia hapa kuna meeting fulani, we come. Kuna uradi. Okay.
Sanlam.
Sanlam Towers. Kulikuwa na hii meeting ya hizi mavitu za insurances and stuff. Sijui ambassador wa Switzerland alikuanga huko bado.
Hizo ni money market funds hiyo.
So una get? Sasa mimi kuingia kwa gate. Wochi kwanza akaniangalia, akaniuliza, are you lost? Unajuanga umefika place ya maana, watchman akikuongelesha kizungu.
I saw it coming. I saw it coming.
Ai, wochi anakubongesha kilami bro.
Amevaa suti ama tutuni ile tu.
Ai, suti bro.
Amevaa suti buda.
Na wewe
Black.
Na wewe umeingia tu.
umeingia huko kombato.
Ah, nikamwambia by the way, in fact let me call my guy.
Serious.
Jamaa akakuja kunichukua, yeye hakunijudge. Tunachapanga naye mboka. Kuingia lift nini, akaniambia we tulia hapa na DJ. Yeye alikuwa amepeleka sound. Mimi nakuwa photographer but sikuwa, hakuwa ameniita kazi. Alikuwa ameniambia tu nikam nitulie. Bro, nimekaa hivi vitu naonanga kwa mamovie hapo mamishikaki zikipitishwa hivi you just take. Unaona? Sasa naona today tunapita hivi na kale ka tray, ma wine zimejaa hapo. Sasa mimi nimechukua wine nimechapa flash. Mtu anashinda na wine hapo almost 2 hours. Ameshinda hadi najiuliza bro, kwani hauchoki mkono kushikilia glass?
The same same.
Unachapa. Unachapa tu kiume. Huyo madam alikuwa nani akakuja akaniwhisper kwa masikio akaniambia, we, nimeona wewe ni mlevi. Kuna kabao huko. Guess and by the way, as in those guys, they spend a lot ya ku make an occasion ikae as in iko detail, iko na kila kitu. Sasa mimi nimeenda na hii kienyeji ya Kabete. Aya, nimeenda hapo. Nimepatiwa Tusker Lite bro. Nimetulia, imeisha, nimechukua ingine. Other thing nauliza huyu jamaa, bro, kwani ulinileta wapi?
Mbona?
Watu wote dress code yao. Hadi wewe si ungenichanua nivae at least casual.
Masuti. Na yeye amevaa
Juu yeye amevaa casual.
Ngoja, ngoja.
casual.
Hawa say all in all wako na decorum.
Yes.
Wewe unashaganya.
Sui happens.
Sui anakuja anashaganya.
Sui happens.
Ati so we have a glass of champagne and some cognac.
We hizo mashampi unajuanga mabrands.
Right ndo something
Kenya
Ngoja.
ni
jui nani? Wewe leta muziki. Kuna konyagi.
Ndo something ni do.
Zi leta muzika.
Ah.
Hey bro, acha nikwambie.
Eh.
Kuna place ya okay, kuna venye walikuwa wamejitenga, I didn't know. As in hii ya wasi wenye wako kwa hiyo occasion wako huko ndani, hufai kupita, hufai kupita huko.
Kuna kaina sako.
Wasi wa service providers na vendors, kuna karoute kao wametengenezewa kakupita pita. Unaona? Sasa mimi nimetulia hivi naona acha niende.
Wewe route yako ni gate.
Unaona venye unaona
Ba ba cho ba cho.
Gate. Gate.
hadi sivyo, acha nijitetee bro. I didn't know. I didn't know. Sasa ile tunapitana hivi, unaona venye mnapitananga na msee hivi, as in unashangaa si gari ati keep left.
Eh, ilivita.
Mkipatana hivi, acha niende right, yeye apite hivi. Tunashangaa tunagongana kwa barabara tu hivi njia njia. Naangalia msee tu, it's a white person but anyway sorry, kapita hivyo. Naenda hapo hivyo. Oh, madam anakuja ananiambia, do you know who that is? That's the ambassador of Switzerland.
Nginya we ndũĩ Switzerland nĩ ndũ.
Mimi najua sijui, mimi najua.
Na wewe ulikuwa umekasirika, unanigonga, unataka kuniguza kifua.
Ndũĩ Switzerland nĩ ndũ.
Sikuwa nimejam.
We nani?
Ni ile tu kupita hiyo nini yote. Sasa hadi nashangaa, we all humans bro. Kama tumepita, nimekosea kupita hapo, mngeniambia mapema. Mi sina copy. Mi sina copy.
Wewe uko tu.
Mi niko hapo kienyeji mbaya.
Sasa imagine we ni wa Kayole, hizo viatu zinaitangwa aje?
Gani hizo?
Hizi ma open shoes zenye uvaa.
Kuna zile manini fulani.
Mimi najuanga tu malags, sijui nini.
Achana lags, kuna hizi zenye hawa si uva, ni ma open shoes. Wameru na Maodi uva.
Lakini inakuwa imedesigniwa ni kama kisnika lakini imejaa makamba.
Ziko na makamba fulani.
Ita maji ile.
Hiyo kiatu by the way tutafanya research tujue, juu nikiona mtu na hiyo kiatu na tunagongana, acha nipige U-turn.
Ni Buda. Wacha nikwambie, mi husema hivi. Ni jioni, nikuone umevaa kombato, petco, kofia imekaa hivi. Ah, wacha call me a bitch.
Na macho ziko hivi.
Tunakimbia, call me a bitch. Natoroka.
Mbona utoroke bro?
Huko hii side ya barabara, navuka hii.
Sasa hivi sasa.
Ati mko wawili watatu na ninaona hakuna watu wengine kwa hii barabara.
Kitu yenye inakuanga ni ile phobia, ile umauru ilianza. Hiyo umauru ikianza, ulikuwa unajua ukipatana na wase lazima wakugonge, wakusalimie kidogo.
Ile ina happen hivyo.
Ngoja, wewe umechokozwa.
Bado ina happen.
Ukiwa high school uligongwa na Maudi.
Nimeenda reggae hapa hivi, sijui Jerry City.
Wapi?
Mi niliitwa na beshte yangu anaitwa Mbole. You guys know Mbole. Huyu kijana akaniambia by the way, okay, mi sikuanga ati msee wa reggae, but aliniambia we tucheze reggae, tukam. Mi naingia huko. Yaani unaona nika uko dunia ingine. Uko in another dimension of a universe yenye hadi huwezi sema ni kwenye umezoea bro.
Mbona?
Yaani unaingia hivi, unapata wasee wamevaa matisho sijui Makimathi family, sijui whatever family nini, na wanajulikana na hizo mafamily. So ukijipata tisho yako, mi hadi sijavaa tisho bro. Mi nimevaa tu Timberland yangu safi na kajinika na kashati. Juu niliambiwa hey bro, ukivaa ukikuja tafuta luku ya kiatu, lakini usivae hizi masnika sijui nini nini. Hiyo time hadi hujui brand za viatu, unavaa kiatu uvae.
Bora tu
Unavaa
Yenye mama alileta nyumbani ndio unavaa.
bora tu umevaa.
hiyo ukiwa enzi za high school, si ni mzazi alikuwa na kudress.
Umevaa tu.
So chenye unapata hapo kwa drawer si ndio unavaa.
Ndio unavaa.
Nikaamua acha nicheze wapi, nicheze reggae. Nilikuanga na ka Samsung nilikuwa nimenunuliwa na madhe. Bro, bro, correct.
Hii haikurudi nikajua.
Correct.
Hii haikurudi nikajua tu. Hii haikurudi.
Hadi sikuingia nayo.
Kwa.
Hata ikufika.
Hadi kufika
Hata ikuingia.
Kwani uliingia hivi tu?
Kwani ulitokwa wapi?
Bro, what happened?
kwa gate, kwa entrance, na kuna bouncer. Naambia bouncer na unamwambia umetoka, anakwambia si kazi yangu.
Aliangalia ukitokwa.
They are just bouncing. Watu wako tu.
Ilitokwa kwa gate.
But that was my worst experience yenye nilisemanga hadi sitaienda. Nikiitwa ati reggae, sitaienda reggae. But saa hizi reggae zenye unapatanga ni place yenye watu wanakula tu ngoma, watu wako na vitu zao. Si kwenda ati place yenye msee ati anaenda, unaenda kwa msee amekuita au twende reggae.
Na msemo amekuita unajua unashangaa, bro, unakuanga na do kweli? Yaani umeanza kushuku mwenye amekuita. Unajua naweza kuita place nikwambie Rico, come we have ile one for the road. Twende hivyo, we have one for the road. Utakam juu unajua mwenye amekuita at least atakuja tu hapo atasimamia bill. Lakini kuna mtu anaweza kuita ushangae, bro, umetoa wapi do? Kuna mtu anaweza kuita unashangaa umetoa wapi bro? Do umetoa wapi bro?
Wewe tunakujua wewe.
Lakini acha tu nikuje. Lakini unajua hizo enzi.
Kumbe wewe ndio hiyo pesa.
Kumbe wewe ndio hiyo do.
Wewe ATM sasa.
Wewe na wewe umeoshwa wewe. Wewe kwanza wewe umeishi maisha
Ai.
Mimi nimeoshwa.
zingine hata hazijikai.
Mimi bro.
Wash wash.
Okay. Mimi ile nini kuoshwa yangu mara most sio ile ya kutokwa nikijijua. Yangu tu ile umemedi tu mahali and uko. Oh fuck. Unaona? Like kuna siku nimekaa hivi chini. Nakaa hivi like niko tu ongwaro. Unaona? Nimetoka kwa mzae. Juu hiyo siku of course I was still in high school. I was still children bana. Like I made it like tu kwa mzae. Niko manze niko chini. Ni dunge ngapi? Punch. Nimeweka punch wapi?
Kwa mfuko.
Kwa mfuko. Tenje wapi?
Kwa mfuko.
Headphones ziko kwa bag.
Kwa bag.
Moja mbili tatu pale hivyo paka hivyo like hadi kwa stage niko za Wangige ziko wapi? Ndio hizi. Nimeingia. Nimekaa hivi chini. Niko acha nifanye nini? Nichukue headphones. Nivae, nisikize nini?
Nisikize. Doba.
Ngoma. Bro. Nimevaa headphones, nimetoa hiyo paka hiyo waya ya jack. Niko
Bro.
literally niko fuck. Fuck. Bro, nimeshuka hadi mat, nimejishika hivi kwanza. Niko wait. What's happening bana? Cause nikiingia hiyo mat
Ulikuwa na simu.
ile tu una body hivi gari. Niko na tenje lakini nikikaa chini sina simu.
Ai rada, kwa nini mwizi yako na super powers nini?
Au ni wale wanakutegeana pale ukiingia mlango. Juu wanajua kuna hizo nini commotions mingi mingi nini na nini.
Inatokango hapo.
Juu mimi sijai imagine ati naweza kuwa na simu kwa mfuko iende. Lakini nishaioshwa.
Acha hivyo bro.
Tuanze hivi.
Hata hiyo sio kitu.
Sisi sote tumesomea the same same school. We were in a rehab school.
Bro.
Tukubali kwanza.
Ah, big God for that.
We were in a rehabilitation school.
Hard knocks.
Hard knocks.
Hii ilikuwa hard knocks mbaya sana.
We belonged to a school. Tuanze hivi.
Shikilia.
Well, we all came from the same high school.
Hard knocks.
Tukubali tu kitu moja. Hiyo shule haikuwa ya kusoma. Let's just admit one thing.
Not unless unataka kusoma lakini utasoma.
Kuna boy alidanganywa hapa akaona pono mpaka hakusoma.
Sasa hiyo mko class mnaulizwa na alisema aje?
Eh?
Huyo mwalimu wa nini wa English. Ati I hope mnaandika sijui nini nini nini.
Eh?
Motherfucker ziko pale hivyo Chrome.
Tuko
Ni Google Chrome. Pale incognito mbio.
I remember cause tulikuwanga
Hiyo time hakukuwa na incognito bro.
Haikuwa ilikuwa tu hivyo direct.
Haiko imetoka. Ilikuwa tu direct.
ilikuwa kila buda me I remember there's a time tulikuwanga tunakaa nyuma sisi sote.
Na history mkaacha hapo. Oh my God.
Wewe hiyo time I guess ulikuwa unakaa ile kona ingine.
I was still children.
Na huyu jamaa hakuanga hakuwa amefika.
Huyu msee alikuwa Holy Joe.
I was still children bana.
Njoro alikuwa Holy Joe tukiwa high school.
Mi bro, acha nikwambie, uniambie tu bangi nikiwa high school.
Huyu msee kuna time tumeokota dhao moja. Sawa? Tumeokota ngapi?
Usiniambie chenye nafikiria ndio
Huyu msee anatuambia mama yangu atajua tumeokota hii pesa.
Unachoma sasa.
Ngoja niulize swali. Ngoja niulize swali. Eh?
Hii msee inachoma sana hii jamaa.
Ka hiyo ndio level of insecurity.
Ati mama yangu, ati mama yangu atajua. Na alikuwa anataka kulia.
Bro, but for fact, sitakuficha. I was this guy unamefanya hivi and I know it's wrong.
Look at you now.
Literally but like nakanga hivi saizi utavurugana na nani madhe. Sasa saa ngapi umeingia kwa nyumba shwari? Ukaeka hivi. There is a day nimeingia like nikiwa mlevi kwa hao. Huyu msee ndiye amenileta hadi home.
Buda huyu msee uchoma akiamua kuchoma.
Huyu msee usikii tunaamua tufanye nini? Tukunywe mrambe. Hivyo hivyo ndio mnaitanga mrambe.
Mrambe.
Mrambe, radish.
Ratish. Ah.
Naamua nikunywe nini? Radish. Lakini usisahau niko njaa bado. I decided kukula keki.
Ngano.
You can see it happening.
Ni venye sitaki kupeana the other point of that story because there is more.
You can see ni vanilla keki, nilikula vanilla cake. Bro, nilitokanga hapo, hata I'm sure hii ya kesha ilikaukanga juu yangu.
Nilipiukia. Pale hivyo nilikabi pale hivyo kwa stage. Usiku. Tunajifanya ati nimekaa na stingo ndio watu wasijue tunapiuka. Nimezito zote.
Hata before tuende mbali. The goal of the story ni tulikubaliana na Njoro. Njoro, tukifika home act normal.
Hakuna uongo.
I was already abnormal. Na act aje normal.
Tumekubaliana na Njoro. Ukifika home, ngoja, nataka uelewe hivi. Tumesema as much as possible tukiingia home act normal. Sawa? Na Njoro anasema sawa. Nitakupeleka home.
Umse alikuwa njaa, ndio maana anasema act normal.
Ngoja na tukakubaliana na mbogi.
Alikuwa njaa, alikuwa njaa.
Tukakubaliana na hiyo mbogi ya watu. Tukiingia kwenyu, hautawasalimia sana, usiongee sana na watu. Yeah, just say hi kama umeenda kulala. Tell me why tumekubaliana you act normal. Huyu msee ni shosho yake. Sawa, huyu ni shosho yako, unamsalimia hivi. Ati sasa shosho. Nilikuwa guy koma guy mwadhani.
As in, you know.
Haya, tukakubaliana sawa. Nikamwambia Buda, if nakuja kulala kwenyu, nataka
Si wacha nitetee angalau.
Acha nimtetee.
nikupe hii version.
Acha nimtetee.
Wacha nitetee kiasi ni nini?
Hapana Buda.
Wacha nitetewe bwana.
Yaani moyo na kuchoma mpaka ukiwa unajua, nilikuja huku kufa. Tunakubaliana, ananiambia kuja kwetu nitakupea food. Hii ninja ilienda tu ikafanya vitu blanketi.
Umse haelewi onjo ukipiganga hiyo saa shots. Hazishikangi kwanza. Si ni kweli?
Yeah, ishikani.
But with time
With time sasa ndio kwanza ina, okay, the worst mistake you can do ni kujidanganya ati let me act normal.
siku hizi
Sasa hiyo that's the worst mistake you can ever do. Ati acha sasa nijiconvince ni act normal. So hadi kutembea ukitembea kaa normal, unaanza kutembea kaa robot bro.
waulize tangu huko hadi hapa nilikuwa nikiwokaje.
Ulikuwa sawa until uingie kwa nyumba yenu.
Wewe wacha. Bro, nilikuwa na staga.
Si ndio?
Aliingia kwa nyumba sasa ikakuwa 3 times worse. Ay, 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 ay.
Unajua hujajipata situation kaa hiyo. Yaani ile tu unafika place unasema makosa imefanyika, acha tu ni admit.
Bro, by the hiyo point nilikuwa na ile ya cheki.
Acha tu ni admit. Uh-huh.
Hii imeenda, hii ishaenda already. Ni ile sikuanga na ikeja. Unaona? Bado niko wapi? Niko huko juu tunashare bado ka bedroom huko hivyo juu. So, shosha kwa mezani. Mother kwa mezani.
Oh, ni ile lazima upitie kila mtu before uingie destination.
Hey, exactly, exactly. Exactly. Mimi sina keja.
Ninja anakuambia Buda, na hiyo matapiko yote ulikuwa umetoa wapi juu kwa umekula?
Bro, sikuelewa.
Huyu ninja nikaa alikuwa ametapika ya breakfast, ya lunch, ya juzi, ya juzi kuu inatoka.
Alafu zikanipea hadi maziwa hizi jamaa. Nilikuwa na
That's usingepatia maziwa.
Ay, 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 ay.
unaona?
On other stories.
Unaona?
Hebu acha nimuulize, Wakikuyu hii country tunakwanga wangapi?
Tuko wengi.
Hey, by the hadi wazungu Kenya sasa ni Wakikuyu.
No, but I'm not joking.
Kanamba.
Wakikuyu tuko wangapi hii Kenya?
Adoa murima nyumba.
Kanamba, mlima tuko wengi fulani.
Eh? For real, mnajua tumeact mpaka Star Wars.
Eh?
But I'm not joking.
Ah?
Kuna kitu ulinitumianga bro, hiyo stuff si edited wewe.
Si ndio nilikutumia. Si edited. I remember there's a time around 2013, 2014, I tell my cousins, Buda nimetoka kuona Star Wars na nimesikia Kikuyu. This is what I heard. I remember it word for word. Sawa? This is a pilot flying a plane in Star Wars. Hivi ndio anasema.
Utawekea hapa waone jua mimi siamini.
Sawa, aki, wala I swear by the living God.
I saw the video honestly.
And that was a different video.
I saw it.
This is what I heard. Komora kuisi, komo kuai, guisi, goma, goma isi, ah,
And no wonder like hata like nowadays hawafichi watu wa nini Kikuyu. Ushachoma.
You see, I was like, by the way, do you know saizi hata kama nini haijafika, hata kama end times hazijafika, saizi tukuteremshe kwa shetani, walai kuna Mkikuyu.
Kuinyamo.
I swear by the living God, kuna Mkikuyu hapo ndani.
Na anafikiria biz.
Walai anako biz.
Anauzia maji.
Mae, maji, mae.
Ice, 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 ice pop.
Ice pop, ice pop.
Ice cream. Ice cream. I swear.
Guy. Si.
Fire extinguisher.
As in, sikia.
Mnauzia kila kitu.
Watazamaji, imagine ukiwa umeenda hell, upatane na mtu anakuzia ice pop.
Walai huyo ni Mkikuyu.
Turakwenderia ice pop.
Na kafriji.
Turenda kumumenyithia ni murahia na riũa.
Turenda kumumenyithia.
Ni murahia.
Ukai haha fast floor.
Guinness baridi.
Ukai haha fast floor.
Thika Road kwa ngoma ntokomohe na thogora mubacĩrĩre.
Thika Road.
Kikuyu, but then I realized, you know people usually say Kikuyus, you can find them anywhere you want. I believe like unaona hii video ilikuwa ya 1983.
For sure. Ya Star Wars.
1983, there was a Kikuyu who had made it to America. Sawa? Akafika America. Made it to Los Angeles. Los Angeles.
Acheros.
Sawa? Not only making it there, akaenda kwa movie. Aka-act. Weird fact yenye hata nyi hamjui. Do you know Jomo Kenyatta hata yeye ameact kwa movie? Jomo, not Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta.
Movie gani?
I can't even remember the name. Jomo Kenyatta hata yeye ameact. Wala Mkikuyu. Having but and I'm not really trying to be tribalistic. At some point, having Kikuyu in your DNA, bro, count yourself lucky.
Iko kwa kila msee bana. Iko
Yo, as in, imagine a Kikuyu tu alitoka hapa. Do you know Jomo Kenyatta, if hii movie iliactiwa, it was acted before 1963. Sawa? Hii ninja was in Britain, went, acted a movie, appeared. Came back, became a president. Apart from becoming a president, akapata mashamba.
By the way, story ya mashamba na watu wengine wetu. What happened?
Mi kwanza mi udharau my great grand. Okay, si mi si eti mi umdharau, but naonanga at some point he was not clever enough.
Ilisemekananga ati walikuwa klabu watu waki
Ngoja.
My great grandfather fought for Mau Mau. Sawa? Apart from fighting for Mau Mau, akashikwa. Unaona hii Kambe? Acheni the reason mnasikianga Wakikuyu wakisema Kambe, the name Kambe comes from a place of Kambi.
Kamp.
Because we could not say Kambi, we said Kambe.
Kambe.
This was a place where Kikuyus were held. Wanaekwa in a small place. That was because yeye walikuwa wanapigania Mau Mau. Majority of the lands mnaonanga hii side. You kwa family yenyu, sorry to say, kwa family yao walikuwa na macollaborators. That's why majority of easy lands ni za family yenyu. Waligiftiwa na wazungu. Sawa? That's why kwenyu mtaona shamba somehow ni smaller, but ikifika kwa hawa shamba bado ni big big.
Ni bigi bigi.
They were gifted by the white people, wanaitangwa the Njonjo clan. Sawa? My clan, instead of collaborating, wajiunganishe.
Walikuwa klabu.
Walikuwa wanapigania vita yenye Juno. Nilikuwa naambiwa my grandfather was a very extremely wealthy man. Akashikwa akarushwa hiyo kambe. By the time alikuwa anatolewa, alikuwa ameibiwa shamba to a point he could not even believe this is him.
But at some point inabidingi tu tumeshukuru Mungu bro.
Tunashukuru nini? Hawa watu mpaka waleo unaona mashamba zao. Huyu msee wako na majina Njonjo kwao.
Bro, kama uko na masimu na mimi nipige, nipige, nipige.
Ah, we kwenda. But then do you know nimekaa juzi nikafikiria hawa si wako na jina Njonjo kwao.
Walai.
Eh!
Yaani bro tunazunguka
Buda, wewe umeona shamba yao wase? Wewe umeona shamba zao wase? Hawa si wako na mashamba bigi bigi.
Mnachoma, sema mnachoma bana.
Ukweli isemwe. If you collaborated with the white man, huyu ni example. Ya if zingekuendea vizuri venye zingekuwa.
Bro, tumezaliwa na wewe. Niko na shaki gani?
The thing is, unaona mimi nigawanyiwe shamba, quantity yenye nitapata.
Mimi sina shaki.
Na huyu msee shamba yake igawanyiwe yenye atapata. Wala ni 2-3 times whatever you will get. 2-3 times. Juu ilianzia huko kwa mahuka huka zao. Au walikubali kusoma, wakakubali kuita Mungu Mwokozi. They accepted Christianity. They never suffered. Mtu kama great grandfather yangu, hii ninja kabla ikubali, why the fuck?
Sielewi mbona.
Mimi hadi acha niongee. Niseme hadi mi hadi kwenda kufuatilia story yote sijui ya great great grandfather. Niko nje mbaya.
I thought vita yangu inafaa atipigane na wale wako chini yangu. Now instead mimi napigania mtu.
Sasa unajua shida itakuwaje? Ukipata sasa your great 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 grandkid anasema ni kama mzai pia alikuwa amelewa. Juu I don't mashamba zitakuwa extra. Sasa na wewe sikulewa.
But trust me, I might have.
Uko tunateseka kimoja. Sasa wao wanasema tungekuwa na shamba juu design wase wanagawa mashamba huku hivi nje, afu tena unapata tu ni ma apartments zinapandishwa bro.
But vile tumeona venye
Ma apartments zinapanda.
Zinapandishwa.
zinapanda ufala.
Mi wacheni niwaambie, mi there is something hata nangojanga. Na hii inaitangwa World War 3. Mungu, I swear if there is an opportunity I am taking. Mnaona venye saizi Chinese inaomba loan. One of the clauses inakuanga ya tukilemewa kulipa, they will take control of of our country. Bele kama mchu hivyo. So you know, tusipolipa hizi loans zao, Kenya yote is under Chinese. I swear by the living God, the moment China army itaingia hivi ianze kutucolonize, Mungu, mi naanza kukula panya. Mi na ati mwanze kupigana, mi nakuja nasema huyu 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 wanataka kuwapiga, nipeni shamba zao. I swear, guy nawageuka.
Sasa unatuseti.
Mi nawase look at Kenyatta.
Tenda kwa shetani bro.
Sijali, look at Kenyatta. Unafikiri mnaweza waambia hivyo?
Hiyo shaki ukipewa upigwe risasi ya ki.
I swear by the living God, mi nawase I am waiting for the day.
Ushaona hata kama nini movies ma snitch wakisha snitch
Nani anawaua?
hautakuwa trusted tena bro.
Nani anawaua? Nani anawaua?
Una snitch hautawekewa siri.
Wewe huyo great uncle wako, look at wealth yake.
Sasa ona unaingia vita hata hii mtoto ni nani?
Azi.
Wewe unajua mzee wako na jina Jonjo kwa familia.
Ngoja, ngoja.
Wewe unajua kwa maika ngapi?
Ngoja. Zi.
Hiyo kitu inaniuma.
Ngoja, ngoja nikwambie aje. What if uende ikae ni snitch, ulete ma Chinese wakuje, tukiwa nyonga nyonga, tuende land yao China.
Mnanyonga akina nani? Hizo ni bangi. Hakuna.
Tamnyonga na yeye pia yeye mwenyewe.
Sikia, anasema ni bangi, bangi kiulizo itasema aje?
Bangi kiulizo itasema nini?
Itakuwa na mimi.
Bangi tu iko bangi tu kwa mchanga inamea.
Itakuwa me I'm telling you the truth. Mfuatilie history yake. Na nimewambia msiende mbali. Sio nakwambia usiende. Hii motherfucker, fuck you. Hii ninja, mimi na sijui ni aje history imeamua kuniudhi leo.
Mimi bro, tuko age mates na actually tuko age mates hapa wote.
Hizi ninja.
Wewe hadi hiyo siku kuka yako tuseme akichukua hizo mashamba, ulikuwa
Sikatai.
Mimi nilikuwa wapi?
unajulikana kama uta exist.
Bro.
Nani? Nyinyi acheni kwa mimi.
Umsana ni nice.
I am waiting. I am waiting. Mchinese amwe amekuja kucolonize. I swear by the living God. Mimi now navunga Chinese shirt. Wala nisiki hata mbonge ati tunataka kwanza resistance.
Lakini unacheki?
Wala inaenda nasema huyu kwanza wewe, mi hata sina haja na huyu. Me it's the fact that he carries that Jonjo name ndani yao. Mi sitaki kujua. Hawa na wafyaka nyinyi nyo, I swear itafika mahali.
Okay, umse kuna kitu ameshikilia na hasemi.
Mnaona venye mnasemanga Kenya.
Lakini acha niulize, eh?
Bro.
Hadi weke hiyo nini, hiyo grudge yote tu ulete na hiyo jina. Unaona kama tunakuwa serious as Kenyans vita ikitokea, juu ni mamemes tu tunasambaza. Mimi nitakuwa busy pale tu hivyo nikiangalia tu kimeme.
Wewe unakumbuka COVID ikianza venye tulikuwa tumeanza kupata uoga wewe.
Ni ma hashtags tu, ni ma hashtags tu. Alasa World War 3 ndio hiyo ime happen.
Mimi najiposition pazuri.
Yeah.
Mimi si wadanganyi.
Stray bullet iko
By
Upigwa na stray bullet.
Stray bullet iko
the time hiyo World War 3.
Ikiwa sniper akiwa amedirectia huyu, ikiwa alikuwa ametumia vitu zake.
Sniper anaitaka lakini
Aone I think ni ule wako pamoja. Sha!
Mi sija. Do you know the thing is, by the time hiyo World War 3 itaisha, to my name 4,000 acres minimum.
inakupata, ameni aim lakini inakupata.
Nyinyi iteni mwizi, niteni nani? Watu wangu wako set for life.
Hizi ndio zile mnasikianga ni fantasies.
Tuendelee.
Bro, kwani ulikuwa umewatch nini ya Disney?
Umse agara Cinderella mingi na Snow White, sijui ni Snow White au nani.
Ah, wallahi tena.
Tuendelee tu pole pole. He, mmesikia kuna pastor amehijack watu kwa kanisa?
That's new.
Yeah? Walai.
That's new.
Amesikia hiyo story?
I doubt eh? What happened?
Aya. Huu pastor alikuwa na mchango. Alikuwa na target ya kufikisha 40,000 USD. Sawa. Hii ni majuu. Hii si Afrika.
Ah, oh, ndio maana sijasikia.
Sawa.
Ninashangaa, Afrika kwani?
Oh, ushaanza kutuseti ndio maana umefikia majuu bro.
Maumbo wa nyinyi.
Ni sawa, continue.
Sawa. Huu pastor akaamua kuchangisha pesa. Pesa hazifiki. Akawauliza, I have 1,000 congregants. 1,000. Na hamwezi hata fikisha 10,000. Aliambia asha zifungeni hizo milango. Akawafungisha. By the way alisema wallahi hamtoki kanisa kama tunaimba fungueni Golden Bells chapter 1. Tuna Mungu I swear.
Mũrehage indo cianyu haha ciothe.
Wallahi huyu ni Pastor Ng'ang'a mwingine.
Ngash ngash.
Tulikuwa tushikane tuende kwa Pastor Ng'ang'a. What happened?
Iko kwa bucket list? Yes.
Mimi mwaka tunini kwa Pastor Ng'ang'a?
Alafu unajua jamaa huyu lalalala, atashikwa akilala bro.
Tutaenda bana. Eh?
Bro. Umse mpe tu mkate tu slice mbili, ashaanguka.
Eh? Bro, mkate slice mbili na kubeba hivyo unalala.
Nani?
Alafu Ng'ang'a ako pale hivyo amuone.
Sasa mi if I'm gifted.
Ah bro.
That would be the best day of my life. Umeshikwa tu uko tu kwa kamera.
Niko hivi.
We, kameramani.
Utasikia
But I don't get why scenario kaa hizo nikaa makameraman wanakuanga tu rada, unajipata ni wewe umemulikwa kwa hizo ma big screen.
we nani? Na wewe kwa hizo big screen zake.
Ni kama ishi tu konga ni script.
No, with Pastor Nganga he doesn't script. That is who he is. That is Pastor Nganga to the core.
Alafu tena hii kitu inakuanga iko live. Bro, iko live. So kitu yenye iko live umemulikwa hapa.
Alafu sasa ati midomo ziko.
Unajua unawekeangwa screen hapa mbele na kuna saa zile congregants wanacheki wakiwa huko. Saa yeye anacheki anaona mimi na preach, alafu tena kuna nugu ya mtu imelala, bro.
What a waste.
Ah.
Nyau.
Tusonge na mbele. Kuna hoteli imeshikwa in Thailand.
Tai.
Inaitwa Borneo Hotel. Guess wanafanya nini? Take a wild guess. Like fikiria of the worst thing you can ever think about and then unipe your guess.
Ati imeshikwa hotel.
PK?
As in like tuseme kwa hoteli.
Wanakula binadamu.
Wanakula binadamu.
By the staple food ya Thailand ni ina depend juu maybe unajua maybe kukula binadamu huko si illegal.
It is not a big thing.
It's not ina depend.
Do you know what Thailand is known for? No, take a wild guess. Do you know what Thailand is known for?
Tai.
Thighs.
No, I'm not joking. Do you know what Thailand is known for?
You say take a wild guess. We are taking a wild guess.
Wewe thighs.
Thighs.
Wewe?
I'm kidding.
Kuongea ukweli sijui.
Thailand, watu wengi wakienda Thailand, huko kuna a very high amount of people who have male, female, she-males.
Oh, nini? Watu wanaitango aje? Ah, hadi nimesahau.
Transgender, mi sijui.
Trans, matrans. Yes.
Majority of people who go to Thailand wanaendanga kulala na the women there.
Na surgery hizo mavitu za nini?
Hiyo hakunanga surgery, wanazaliangwa hivyo.
Hakunanga hizo manini?
It is genetically.
No, it is genetic.
It is genetically.
Thailand ukipatana na dem, high chances ako na male organ. Very high chances ako na male.
Mimi nilidhani ni movie na watchingi nasema ati mtu ameamua, mimi sitaki kuwa dem, nataka saa kuwa ndume.
Z. In Thailand it's a thing. Dem yako high chances ako na, apart from kukuwa na male organ, high chances imepita yako size.
Si ndio unasikianga ati Roberto. Okay, mbona umeidirect kwangu sasa?
I was just saying, ni wewe umetoa insecurities zako all of a sudden.
Ameifanya imepita yako.
Nimesema high chances.
Umeona umse ameni point specific.
Sasa utafanya nikae si ni mashoga huku hivi.
Is
But besides the point. The thing is he's short. So high chances ako gifted na size.
We, esh.
what the fuck?
Najua mzazi anaona hizi vitu.
Why?
Wazazi wanaona bana, wazazi labda wanaona, eh?
So Thailand is very known for, actually hata mimi hujiambia. Okay, I wouldn't sleep with someone who is transgender, but ningetaka unitolee nguo nikuone.
Utasikia usiku Marco.
Okay, lakini niulize.
Marco.
Umelala na dem, umeenda tu kumhug hivi kuspoon na yeye.
Ngoja. Kuna swali imeniingia.
Uko
Na hiyo neno inafanywa hivi.
I have an ask.
Ah.
I have an ask.
It happens. In Thailand, if you fuck me usiku,
Ngoja, I have an ask.
Hey bro.
I will fuck you. It's a thing.
Eh?
It's a thing in Thailand.
Why say if you fuck off?
If you fuck a girl in Thailand, at some point she will also want to fuck you. If you came, I also want to come. It's as simple as that.
We come and go.
Eh?
Ukikula dem, no one akona dick. I swear by the living God, it is part of the contract. Hata wewe unafaa kugeuzwa at some point.
Bro. Where are we heading to? I thought there's male and female.
No, but unaona there are so many of them. Like it's something, it's genetical. Wewe ulishamwaga, I also want to come.
Okay, coming to my question. Ukipatana na dem, as in like umepatana na dem, huyu dem amekubamba. Okay, before hadi tuseme umeenda maybe amekuja kwako ama nini, unaangalianga organ. Si unajuanga tu ni dem akienda. So unataka kuniambia ningekuwa Thailand, mimi naona tu dem ama nitaenda.
Unaipanga kufanya bado hivi.
Sasa, okay, Sui, umetoa nguo longi.
I had it. Umetoa nguo longi, bro.
Umetoa
Kwani longi inakuwa na nguo?
Umetoa nguo longi.
Longi inakuwa na nguo.
haya. Umetoa dem longi.
Dem longi.
Sawa? Na ushameza ka Viagra kako. Because I'm supposing if you are going to Thailand uko na pesa.
Nakaa ni nini kubwa?
Nini?
Clitoris.
Ah, we si clitoris, we jua tu.
Mna overthink.
Fuck you.
Mna overthink.
Cheki. Umetoa dem longi. Sawa? And you are in Thailand. Obviously, if nimemeza Viagra, by the living God mi namwaga. Mi sitaki kujali at that point. So I fuck you. But nianze kusikia usiku,
Ebu.
it's my turn.
Ebu.
It's my for what?
Maybe turn around.
By the way, to be honest, I will not have a problem with fucking not a male who has a female organ, a female with a male organ as an extra.
Kituku. With a female organ.
Sawa, I will not mind.
Ah, ah.
But simgoje,
Ay,
Bro,
simgoje, simgoje, simgoje nimalize.
ay, ay. Bro, ah, nani
Ah, ngojeni.
you is
mtu
Ah,
gay.
you is gay.
simgoje.
You is gay.
Simgoje.
Wallahi you're gay.
Ai,
You are
Eh, mtu hapana
simgoje.
lucky you're gay.
munyonyi ai aje
You are
Nani?
sasa.
lucky you're gay.
Simgoje nimalize.
Hadi le hakuna.
Ah, simgoje
Ai.
Bro, ngoja, in short, anambao pia akiona dick.
nimalize. Eh. Simgoje. Ah.
Ah, bro, ah.
Simgoje nimalizie story.
Ah, zi. Okay, maliza, maliza.
Simgoje nimalizie story. Wachani niongee.
Aya, ongea basi.
Aya, if this is a female with a male organ, I have no problem. Majority of the times, one organ is not active. So high chances the dick is not that active.
Haya, what if the dick is active?
If the dick is active, navaa longi yangu kama nimeenda nyumbani.
Uko sure?
How do you know?
Hauko sure?
Itambao. Ikimbao then hata mimi nitaanza kuogopa. Mbona ina mbao? Why?
The fact you can fuck a female with a male organ.
With a male organ?
But alizaliwa hivyo. Remember, she did not change. She was born like this.
Okay, hatuwajaji katai by the way.
You guys are judging.
But the presence of a dick. Hey.
Hey, mi niite judge bro.
Bro, by the okay, honestly, nitakuwa
Call me a judge.
Aya.
nini ka PK sasa.
Aya.
Call me a judge.
Okay, on top of that story, so in Thailand what was happening?
Niliona kuna hizi manini.
Apart from the male female organ, hizi ninja zilienda zikachukua machipanzi.
Ah?
Kwa hoteli.
Kwa
Malafaka zinalala na machipanzi huko hivyo.
Ah, kulala na machipa. Eh.
are people that desperate?
Walai! Sasa hata we ukipata kila mtu ako na organ mbili mbili. A male chimpanzee was saved in a hotel room because it was being sexually abused by people.
Eh.
By the time walikuwa wanaipata, walikuwa wanasema it was so much exhausted, it had nothing inside of it.
Ilichoka tu.
Inakule. Bro, do you know majority of animals cannot even last more than 30 seconds, 20 seconds? Ende uangalie ng'ombe zikikula.
Apparently pia sisi hatukufaa tukae venye tunakaa sijui wana.
Hatufai kukaa hivyo, ni venye as we use sex for pleasure. Unaona any person with a high IQ uses sex for pleasure. We are the only Ooh! If you are a dolphin, any person that has a high, high level of IQ will use sex either as an object for pleasure or to give birth.
Mole, mole.
Wanyama wengi when they're having sex, it's usually for having birth. Ukiachana nao wanyama, when you start entering humans, vitu kama dolphin, now you start seeing an element of sex is being used as a form of pleasure. Dolphin ikikupata wewe, ikupate kwa maji. Do you know majority of the hizi ni vitu zenye uambiangwi. Uweiona dolphin kwa maji, hufai kuingia kwa hiyo maji. A dolphin will actively try to rape you.
Oh, nimeona hizi maclips fulani, kuna clip fulani nimecheki TikTok. Dem akiwa na nini dolphin and somehow unacheki hey, hii ni kaa hii kitu iko honi mbaya.
A dolphin will rape you. Haitajali wewe ni mwanaume ama mwanamke. Itakupush ndani ya maji. Dolphin, unaona dolphins zikiwa ndani ya maji, ziutenga a female, especially zijue this female is a virgin. Ziuitenga. Zinalala zinairape forcefully. Ikikataa itauliwa.
Heri ile shakata unajua wanga inakuwa tu.
By the way, a majority of scientists, whenever they are in the world, whenever wanaambiangwa we have spotted dolphins, wanaambiangwa watoke ndani ya hiyo maji.
They will be raped.
Yeah, a dolphin will not kill you. Hiyo yuko last option.
It will rape you.
It will rape you. Knowing ni nini inafanya.
Hey, so imagine ukiwa umeenda kufile kesi ati nilirepiwa.
A dolphin, by the way, a dolphin will rape you na huwa itambui.
Eh?
Ogopa, dolphins will actively rape you.
I thought these creatures were just
No, any person, a dolphin has a higher IQ than you. Dolphin imekushinda in Form of intelligence. Any creature that has any form of intelligence that is either closer to us or higher than us has a level of killing for pleasure. We are the people, sisi we see for pleasure. Mnyama akiua another animal inakuanga either that animal ina pose a threat ama inataka kuikula for food, for sustenance. Sisi tunauanga for the pleasure. Sisi si ushika bunduki tu juu tunataka kuona kitu tu imekufa tu.
Hiyo nini hizo ma gun range sijui nini ya.
That's because of IQ levels zetu. That's why unaonanga the people who have the highest levels of IQ hutengeneza vitu kama atomic weapons za kuua watu. So haikuangi poa. So dolphin, ukiwaienda Malindi uone dolphin, shetani ya kudanganya uingie kwa hiyo maji. Ah, Sodome. Sodome. Ah, yeah. Njoro tu anarudi tu huku.
Namuuliza nini namwambia
Ati ako hivi.
happen.
Ati tuko maji.
Ati
Hiyo ndio inakuja ile nini alikuliwa chini ya maji.
Tuko maji nikasikia tu. Shikilia, shikilia, hii ni kali.
Anyway, it's okay.
Alikula chini ya maji.
So anytime yenye utaiona hawa wanyama, ogopa the dolphin.
And then utakuta mzee ako, oh, dolphin, dolphin. Ingia.
On our last content, as we are finishing up, this is our last thing. Mmeona this thing of the bar was too low. Nataka kwanza tuongelee hii story and then tutaje story zetu za kuwa too low.
Is it the bar, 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 bar?
No, the bar. The bar of that bitch that you dated mwenye alikutenda. The bar was too low. Mmesikia hii story of this woman, she's called Murugi Munyi. Huyu ni bibi I want to give you context ndio sasa muone where I'm heading to. Njoro Kinyanjui. Wewe unafanya kazi, wewe ni CEO kwa kampuni fulani, a very big company. Tuseme hii kampuni ni EABL. Wewe ni MDD kwa Safaricom. You are at the highest of highest of levels in a company. Sawa? Your wives wako na podcast. Bibi yako anakuja kwa podcast anasema the bar was too low. Sawa? Mimi nilikuwa nakuliangwa kwa club na uboy every day na tukuenda kwa nyumba yake. Every time we ever had sex was in a club. When ni CEO, when ni MDD in one of the biggest companies, huu ni bibi yenyu anasema such kind of a statement. Unafikiria mimi unakuja kunitishia mimi? Ati why are you not wearing a tie? Why is your wife being fucked in a club?
I mean, the hard driving is not hard driving, so.
Hamjasikia hiyo story ya this woman mwenye alikuwa anasema alikuwa anafakiwa kwa club with a certain dude, and the only time that they ever had sex was in a club. The problem was not that you are a mother, sawa, wewe uko na watoi. We imagine wewe bibi yako anasema kitu kama hiyo na mko na mtoi. Ni imagine tu bibi yenu anasema kitu kama hiyo.
Me honestly, hata sijui. Okay. Okay. Sijui venye nitarelate na huyu dem tena. Cause manze, this thing imeenda public already.
Mind you, unasikia cheo yako? Unafikiria mimi kama intern utakuja kunitishia mbona sijanyonga tai?
Where is your time, mother?
Motherfucker. Ende uambie bibi yako anyonge hiyo kitu yake yenye anapeana hivyo.
Okay, but I guess like ina depend.
What?
Maybe you msee like kuna mileage hakuwa anasongesha kando.
This was before they met with the husband. Sawa? This was probably in your 20s.
Oh, like before nile
As in you are sharing, as in unajua, and this is something nimeiambia Njoro.
ati my past sikushtue.
The past.
Bro, past.
The one unasikia hiyo the past.
Ah, uongo.
So that's the past.
Acha nikwambie. Njoro, last week tuliongelea. If someone sodomized you to the grave, to the motherfucking grave.
That's by the.
Kuna story you just, especially ukifika level fulani, we imagine, okay, and this is something tukishare story ya Bahati, no, ya Baha wa Machachari. Mtoi wako Kinyanjui saizi bibi yako ni mtu famous. Aende alale and then apeane story kama hiyo online. If mimi ni mtoi wake, so mimi ni best na mtoi wako. I swear by the living God, mtoi wako anichokoze na I pull up. I swear, yani hiyo ni bullet tu inangoja tu hapa.
That's a straightforward bullet.
Tukosane tu hivi tu na mtoi wako. Wewe kwenda na mama yako alikuwa anakuliwa kwa choo. Umbwa wewe unatuambia ni.
You know, I usually say, watch what you share with the internet at some certain point in life.
It never forgets.
The internet will never forget.
Internet ati we hadi ati umedelete what? Umetoa.
Wewe unafikiria mtoi wake akisikia mama yake akisema eti alikuwa anakuliwa kwa klabu, unafikiria kwaje? Ay, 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 ay,
Sasa ile mileage imesongesha ndio uko. I mean, I'm ready now to settle.
ay. Ay, settle.
Internet iko.
Ah, ya, we mama yako wewe.
But I guess akishare hiyo story alikuwa adai tu kumhumiliate.
God. I guess at some point, by the I think at some point vitu zingine ukishare in public it's
Hiyo inaweza kuwa that's straight. Okay, unajua maybe after kuna kuanga na hii stuff, eh?
Listen, this was not a teeny the guy was sharing. This is me shared as a woman, as a mother, as a
Sasa ndio
it could
wife.
maybe anataka kumhumiliation.
be also act of humiliation too.
Una humiliate nani, bro?
See the guy.
Na humiliate aje juu nilikukula?
You never know ni nini walikuwa wanagi na wao pia.
Bro, enda useme nimekukula. That is no humiliation for me.
Sasa bar is too low.
Si nimekukula?
Lakini ba
Bro, do you know the humiliation is to the lady?
Bar bro is too low.
Unakuliwa aje kwa club and unasema the only time this guy ever had sex with me was in a club.
But still either way bro. Sawa, wewe stick yako tuseme unapiga strong, si ndio?
Eh.
Msetu atoke tu a random lady na watu washaikuona na yeye of course.
Eh, eh.
Watu udem tu aseme tu randomly. Wewe you know udem ukimazananga like na yeye ako hivyo hivyo. Of course hiyo ni wewe na yeye.
Aha.
Public ati wasikia ati ai jamaa.
Bro, I want to show you this scenario. Ni nani hapa ameaibika?
Okay, yes ni Dames katai. Of course unajua na yeye pia ametaja yote yani ati yeye kwa klabu.
And then this was in our 20s. And then this was in our 20s. As in, watch what you share online. As in, okay, for a fact, watch what you share.
Juu either way
Mtoi wako ataumia.
akifikiria ati ameibisha the guy, pia hata yeye mwenyewe asha create ni damage yake already.
Ameaibika. Wachana na yeye kuaibika.
Yeah.
Mtoi wake. Manze, imagine you are a teenager. You know, at teenagehood.
Bro, that's a broken family already, si ati nini.
Fuck, manze.
That's a broken family.
I can imagine mimi ni teenager and then nisikie mama yangu akisema eti alikuwa anakuliwa kwa choo. Niko ai, kai, kai.
Alafu kwani
Ah!
uko haya kwa imagine, but then I do know there are some families wanaishingi na such kinds of like fights and stuff.
Shida inakuanga as in hauwezi ambia mtu shit.
Mi kwanza ati nijue, let's say suppose I'm in a family setup like ati mokoro ama nani mzae alikuwa anafanya hivi na hivi. Alafu now tu by any chance tu ukuje ni cross. Bro.
Nita pull up your bullet.
Bundles za hii mdomo. Na kuja.
Let me pull it up.
Come, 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 come. Unasema nini? Unakolonga pale hivyo ati na wochi kwa choo na kuja na watu na nisho nini na nini.
Wewe umbwa wewe.
Bro, mi huwezi niambia shit.
That must be so disturbing bana. Lakini hiyo by the way, una imagine ukiwa unaenda hiyo huwezi ambia msee kitu.
Wewe imagine usikie mama yako ati anakula.
By the way, huwezi ambia msee kitu.
Unaniambia nini? Bado huwezi
By the way, you know if you're doing your shit, if you're doing your shit, jifanyie tu mwenyewe.
Hiyo kitu inakuhumble. Inakuhumble to the ground.
Bele acha hakuna matusi you humble mtu kana mama yake.
Ya ngono, vitu za ngono tu.
Guy. Tususu.
Hizo.
Utusi mtu juu ya mama yako. Ay, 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 ay.
Leo kwa mama yako alikuwa anaweka remote kwa nini?
Ah,
Bro, hizi niambia kitu.
we imagine udem anaitangwa aje? Udem mwenye alirusha remote.
Yeah, kaka small small.
But I guess as in kwa madem, I think sometimes they go extra as in to try to prove a point ama kufanya tu kitu ufala ndio wamoke hadi online ama nini.
Bro, people out here are desperate for fun.
Bro, nataka muelewe hivi. Udem mwenye nawaambia is fucking rich.
So unaona
But why do such?
Usidem shilingi 2.
Why do vitu kama hizo tu?
Bro, by the way, usidem shilingi 2. I want you to have that in your mind.
then maybe mtu anaweza
Udem is fucking rich.
Alafu why?
I think if I'm not wrong, she's driving a Jeep. If I'm not wrong, I'm not so sure ni gari gani, but I drive gari shilingi 2.
Lakini kama kuna pesa yake bro,
Either Land Rover ama Jeep. Not sure.
why
But I know she's driving a high-end vehicle. Sijui ni gani specific, but she's driving a gari high-end. So msiseme ni fame. Fame, she has it.
tuseme tu ni ile immorality.
Hebu huyo msitu ana struggle na mavitu zake tu hivi.
Anyway.
You never know.
Anyone has anything to add? Because we are about to wrap it up.
Yes, I have a suicidal joke. I guess it will kill you guys.
Okay.
Guys, The Effed Up Podcast episode 30.
I never saw that coming.
Thank you for watching. Please subscribe, share with a friend.
Yo, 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 yo. Guys, comment.
Please.
But then mpatia ma viewers, mpatia ase challenges.
Please, please.
Wakuwa wakifanya ma challenges hapa hivi.
Oh yeah, by the way guys, check it. You can also drop like a topic.
Yes.
Tunaongelelea. Kenye mnataka. Check yo. Hizi vichwa hizi.
We shall provide.
We shall provide bana. So guys, pale hivyo kwa comment section, comment anything you want. Pia tupeni insights za vitu pia mnaona pia hapa hivi bado.
Okay.
Check. Yeah, so guys, it's been nice having you around. It's been nice sharing all we've shared today. And till we meet again,
Peace.
Peace.
peace out.
Hizi vitu zinachokesha. Umesikia kitu ikiwa mzito?
Bado hatujapause.